Karibu mtazamaji wa YouTube channel ya EATV. Leo tunataka tukuangazie katika upande wa siasa, ambapo hivi karibuni tarehe 25 mwezi wa 9 2020 chama cha ACT-Wazalendo kupitia taarifa yake kwa umma ilijulisha umma wa Tanzania kuwa maafisa wao wa kampeni ndugu Doto Rangimoto ambaye ni afisa habari msaidizi, ndugu Dahila Majid ambaye ni afisa wa uchaguzi na ndugu Rodia Peter ambaye ni afisa habari na uenezi kuwa wamekamatwa na polisi, huku wakidai kuwa ofisi yao ya chama iliyopo Magomeni imevamiwa, ambapo walidai kuwa ofisi yao ya chama iliyopo Magomeni imevamiwa kuanzia mida ya saa 7 mchana hadi saa 11 jioni, na hatimaye maafisa hao watatu waliweza kuchukuliwa bila kuelezwa sababu za msingi za kukamatwa kwao. EATV ilimtafuta kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CACP Lazaro Mambosasa ili kuweza kupata undani wa taarifa hizi, na haya ndio majibu yake kuhusiana na kukamatwa kwa maafisa hao wa ACT-Wazalendo, ambapo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CACP Lazaro Mambosasa amesema hafahamu na hana taarifa kuhusiana na swala hilo.
Habari za asubuhi mkuu.
Hello?
Habari za asubuhi.
Hello?
Hey, hello.
Ndio.
Habari. Unaongea na mwandishi wa habari kutoka East Africa TV, naitwa Daugisa. Mkuu, nilikuwa napenda kujua kuhusiana na swala zima ambalo Zitto Kabwe anaongelea kwamba kuna maafisa zao wa kampeni wamechukuliwa na wapo kituo cha polisi. Je, hii taarifa Zitto Kabwe kwenye ukurasa wake ameandika kwamba maafisa zao wa kampeni Dahalia Rodia na Doto Rangimoto wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Nini?
Je, taarifa hii ni ya kweli?
Sio kweli, wala sijui. Sijui. Ndio nasikia.
Nasikia. Kwa haina ukweli wowote.
Sasa kama mimi sijui nitasemaje ni ya kweli au ya uongo. Sijapata taarifa.